Mafando wa Tanzania Prison wao watawakaribisha Young Africans katika mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Yanga ambayo inaonekana sasa hivi gari limewaka. Kwa hiyo na maana Tanzania Prison kesho wana kazi nzito kuhakikisha kama wanabakisha pointi 3 mbele ya Yanga. Otherwise mara nyingi unajua psychologically wachezaji Yanga wako vizuri katika swala zima la ushindi, wanaamini kwamba tuna uwezo wa kushinda.
Na wanaamini pia, na pia kuna wachezaji wengi ambao tayari wamejenga. Unajua bahati mbaya sana Anjege kwenye mpira huwa ni kuna ile tabia, yani kuna muda yani mpira magoli kama ni magoli yanakufuata tu. Yani unaweza ukashangaa kesho tena Ntibazonkiza akapiga assist mbili na goli ama Kaseke ndo wako moto na huwa tunasema ni hot form, umeona.
Au Kaseke pana ndo sasa hivi wako moto.
Kwa hiyo nadhani ni wachezaji ambao hata timu pinzani zikiwa zinaingia zinatizama kabisa kwamba hao ndio wachezaji sasa hivi wapo kwenye kiwango bora. Na the more unavyowatizama ndivyo ambavyo pia unakuwa na mashaka nao na ndivyo ambavyo pia unaendelea kubuild confidence yao. Lakini there's no doubt kwamba Yanga ni moja timu, sio moja timu, ndio timu ambayo ni bora zaidi sasa hivi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ni timu ambayo ina consistency, lakini pia ni timu ambayo pia imeweza kubalance. Mwanzo tulikuwa tuna doubts za safu yao ya ushambuliaji versus safu yao ya ulinzi, kwa maana kwamba inaweza ikafika muda safu ya ushambuliaji kama ikiendelea kuwa butu, basi safu ya ulinzi, unajua kuna ile unasema mabega yanachoka kubeba mzigo, sio?
Beba mzigo.
Lakini
Wewe watu kila wakati wako sebuleni, kila dakika wako sebuleni tu, unapotea nyingine.
umeona, lakini inaonekana Cedric Kaze ameweza kuata rotation ya pale mbele, namna ambavyo wanatumia kina Yacouba Sarpong na namna ambavyo wameingiza kikosini ya Ntibazonkiza, nadhani ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vinawapa na utofauti mkubwa sana. Kwa nadhani ni timu bora, lakini pia tusahau Prison ni tunasema ni legend killer, kwa maana ya ni timu ambayo kucheza against big teams wao ndio sifa, sio tatizo, ni sifa yao kubwa.
Sio tatizo.
Kwa hiyo ni unakuwa unatizama katika picha hiyo na unaona kabisa kwamba pamoja na unawapa age Yanga kwa maana ya kwenye makaratasi kwamba ni timu bora kwa msimu huu, lakini pia ukianza kuangalia records na historia hususan kwa takriban misimu miwili iliyopita karibia, sio na mpaka msimu huu Prison imekuwa ni moja ya timu ambazo ni strong sana zinapocheza na timu pinzani. Unaweza ukaita kama Wolves fulani ya ligi kuu ya Tanzania bara, umeona. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni mechi nzuri sana ya kutizama ukiwa unaifikiria katika picha hiyo.
Lakini Tanzania Prisons wana takriban michezo minne hawajapata matokeo ya ushindi.
Hawaja matokeo.
Mechi yes.
Pale pale Nelson Mandela au kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Kiujumla tu katika viwanja mbalimbali, kwa maana mechi yao ya mwisho kushinda walimfunga Mwadui magoli 2-0 tarehe 29 ya mwezi Novemba. Manake Disemba katika hii run ya mechi nne wametoka sare mechi mbili na wamefungwa mechi mbili.
Wamepoteza mingapi kwenye hiyo run? Mechi mbili.
Kwa hiyo maana yake kwa siku za karibuni hawana mwenendo mzuri, lakini nafikiri Coutinho amezungumza sifa mama ama sifa kuu ya Tanzania Prisons ni hiyo, kwa maana kukaza zaidi wanapocheza dhidi ya hawa vigogo katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo nadhani
Na ndipo wanapoanziaga mwendo wao tena.
kwa hiyo
Wakimpiga kigogo ndo kama wanafufuka hivi.
kama wanafufuka upya hivi.
Wanafufuka.
Bana, kocha mkuu wa Gwambina.
Naamua kwamba focus yao sasa hivi ni kwenye mechi zao, na wanasema kwamba viporo vya Simba haviwatetereshi hata kidogo. Sasa Hassan Bumbuli yeye ni afisa habari wa Yanga,
Viporo haviwatetereshi.
haviwatetereshi, yani wao focus yao ni kwenye mechi zao tu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tunaendelea vizuri, na ukishakuwa na mipango yako mara nyingi uangalii sana mipango ya mwenzio inakwendaje. Sisi haitutatizi sana so long as tunaamini kwamba kabla ya sisi kufika mechi ya tatu ya raundi ya pili na wenzetu watakuwa wamemaliza viporo vyao. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba na wao watacheza, watakwenda vizuri, ratiba itapangiwa nzuri. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi juu ya hilo na wala halituumizi. Tumefocus zaidi kwenye mambo yetu, tunaendesha mambo yetu vizuri. Concentration yetu ipo kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Tanzania Prisons. Ni timu nzuri, ni timu ngumu, inacheza kwenye uwanja ambao wenyewe wameuzoea kidogo, lakini hatuwezi kusema kama ni uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu falsafa yetu na kawaida yetu sisi tunasema kila uwanja, kila tunapokwenda Tanzania sisi ni nyumbani. Kwa hiyo tunakwenda kucheza kwenye uwanja wa Nelson Mandela tukiamini tutaujaza kwa wingi wa mashabiki, lakini ni uwanja wetu wa nyumbani, ingawa hatuutumii mara kwa mara, wanautumia wao Tanzania Prisons. Kwa hiyo sisi focus yetu sio kuangalia Simba ana viporo vingapi, atacheza lini na wakati gani. Focus yetu ni kwenye mechi zetu sisi, tunacheza namna gani, tunaiandaa vipi timu yetu kupata matokeo mazuri ambayo tutawezesha kupata pointi tatu muhimu na kusonga mbele zaidi.
Baada ya Sumbawanga mtakuwa mnaelekea Mapinduzi ama mnakuwa mnaelekea wapi?
Baada ya Sumbawanga kikosi kitarejea Dar es Salaam na kutakuwa kuna mapumziko kama ya siku 3 hivi, kwa sababu wachezaji wetu wamesafiri kwa karibu siku 22, 23, watakuwa wako nje ya familia zao, nje ya majumba yao. Kwa hiyo watapumzika kama siku 2-3, alafu baadaye mwalimu atacall up kikosi kabla ya tarehe 4 kuelekea Zanzibar kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo tutaangalia mwalimu atakuwa amechagua namna gani, lakini nadhani tarehe 4 timu itaondoka kwenda Zanzibar kujiandaa na michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo nadhani tumepangwa kuanza kati ya tarehe 5 na 6.
Baraka Lusajo.
Katika nyakati tofauti, mashabiki hao wamesema mchezo huo utakuwa ni mgumu, kwani hakuna timu ambayo itakubali kufungwa kiurahisi.
Wale ni wafungwa na lazima wafungwe. Mimi sina maneno mengi zaidi ya kushinda. Lazima tushinde. Piga kelele kwa Yanga wako.
Kichapo kitapatikana tu kati ya Prison na nini na Yanga. Na Prison watashinda. Watashinda, na sisi kama wananchi tumewapa nguvu washinde na watashinda.
Tunaenda kumfunga mbabe wa wapinzani wetu. Kwa kifupi, Simba walinyanyaswa, kwa sisi tunaenda kuondolea manyanyaso ambayo waliyapata. Tutawapiga Tanzania Prison bao 3 kwa ufupi, lakini vinginevyo 3 au
pigo. Kwa hiyo wajelajela kesho pale wajiandae, watapigishwa kwata, tunawafunga wenyewe 3-0 Yanga.
Awali akiongea wakati wa ufunguzi wa majiwe ya msingi katika maeneo ya Raera, Karambo na Songwe, mwenyekiti wa timu ya Young Africans Taifa Dr. Mshindo Msolla akawataka wanachama kuwa na
sasa. Baada ya miezi miwili ijayo ni kwamba utatumia simu yako, simu janja au simu ya kawaida, utajaza taarifa zako, sawa, itakuelekeza simu, utaambiwa wewe kwa hapo ulipo tawi lako ni 302 Matai. Utakuja kwenye tawi, ile taarifa zitathibitishwa, kesho yake kadi unaipata. Umeona?
Kutoka hapa katika wilaya ya Karambo ambako tawi la Yanga lilikuwa likifunguliwa. Baraka Lusajo.
Asante sana Baraka Lusajo kwa taarifa hiyo kutoka huko Sumbawanga mkoani Rukwa. Hii ni Sport Leo na mimi ni Khalidi Msabaha. Ujumbe wako kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram nitakuja kupitia. Niandikie basi, nikukumbushe tuandika kulingana na kile ambacho nakisikia hapa na si vinginevyo, basi nami nitasoma kile ambacho umekiandika. Tuwageukie wana lambalamba Azam FC ambao nao wanatarajiwa kucheza mechi yao inayofuata ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ni kesho dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo kuelekea katika mchezo huo afisa habari wa klabu hiyo wana lambalamba Azam FC amezungumza na kocha wao msaidizi Vivier Bahati kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Polisi Tanzania na maandalizi yao kwa ujumla walivyojipanga.
Na staff nzima tunasema tumeshukuru hiyo hali, ni hali nzuri, viongozi wametusaidia kutupa usafiri mzuri. Nikitazama hali ya uwanjani, mazoezi ya mwisho ni kwamba kila mtu tusafiri nao, kila mtu yuko tayari kupambana ili tutafute alama nzuri kwenye timu yetu.
Nini approach ya mechi ya kesho?
Approach ya mechi ya kesho ni kwamba kila mtu anahitaji mtu, kila mtu apambane. Tutaingia kwenye mechi ya kesho kwa nguvu za zaidi, kwa kutafuta pointi za raundi ya pili imeanza. Nataka tuhakikishe kitu tumeanza mwanzo kule, tuone kama hali yenyewe tutarudi kuichukua ili turudi kuamsha timu yetu kwenye nafasi yake.
Mmeshagundua kama benchi la ufundi nini kilikuwa tatizo katika siku zote hizi katika mechi ambazo hamjashinda zile sita zilizopita?
Kitu tumegundua ni kwamba tumeona kama chanzo kilikuwa kikubwa ni swala la nguvu. Watu walikuwa hawezi kucheza dakika 90 kwa style moja au kwa nguvu moja, na kwa tunacheza dakika 20, watu wana dakika 20 zikikwisha watu wanakuwa wameanguka chini. Sasa tangu Lwandamina amerudi, amekuja, kuna kitu kimechange kikubwa. Ukitazama hali ya fitness inakuwa iko juu hivi, kila mtu anaweza kupambana dakika 90 bila matatizo. Ukitazama hata mechi imeisha tumefanya sub moja, na kwa ndio mara ya kwanza kwenye timu tunafanya sub moja. Mechi nyingine kwanza tunafanya sub tatu, lakini kama tungali tunapata matatizo. Ile mechi imeisha, umeona ilikuwa ni hali nzuri, na imani kama na kesho itakuwa hali hii.
Hiyo mechi iliyoisha unayoizungumzia hapa, kuna mabadiliko yalifanyika kwenye lango, alianza Wilbol Maseke. Kuna matarajio yote kesho anaweza kaonekana tena?
Ukitazama mechi imeisha ni kwamba tulikuwa tunahitaji kutafuta mtu golini mwenye anaweza kutuliza timu, na kweli ukitazama mwenye cheza kijana Wilbol amecheza mechi nzuri. Na imani kama tumepata ushindi nyumbani, na imani kama haiwezi kupatia kitu kikubwa kwenye nyuma, na kwa na imani kama hali itabaki ile ile, ila ni kumuombea tu yeye azidi kuperform vizuri ili tuendelee kuweka timu sehemu nzuri.
Ni Vivier Bahati huyo kocha msaidizi wa wanalambalamba Azam FC. Lakini kwa upande wao Polisi Tanzania, Marcel Kaheza anasemaje kuelekea katika mchezo huo, yeye kama mchezaji na wamejipangaje kuwakabili Azam FC? Mechi hiyo itapigwa kesho.